Bwana, tukiendelea Bwana kushuka kwako uliye mfalme, tukiendelea Bwana kupomoka mbele zako uliye mfalme, tukiendelea kuita uweza wa jina lako Bwana, kuendelea kudhihirisha kwamba Mungu wetu na Baba yetu peke yako ndiyo Mungu uliye kimbilio letu na msaada wetu, peke yako ndiyo uliye jawabu la maisha yetu mfalme. Wow, kama mandeleberiko mosaika payanta mandeborika masaya. Na asubuhi ya leo mfalme, tunaendelea kuja kwako ndani ya mioyo yetu tukijua wewe ndiyo aliye kimbilio letu, tukitambua e Bwana, nje wewe hatuna msaada mwingine zaidi yako Jehova, hatuna kimbilio lingine zaidi yako e Bwana, hatuna msaada mwingine. Utoshelevu wetu unatoka kwako, ushindi wetu uko katika wewe, jawabu la maisha yetu ni katika wewe Bwana. Na tazama Bwana, mbele zako hakuna lisilowezekana. Na ndiyo maana asubuhi ya leo Jehova, na ndiyo maana katika ibada hii tunakuja kwako uliye mfalme, uliye Bwana, tukiomba e Bwana, hata ndani ya mioyo yetu ukaendelee Mungu kwa ajili ya neema ya roho ya maombi ndani yetu. Tunaomba e Bwana uamsho eneo la maombi katika maisha yetu, ili tukaendelea kukimbilia kwako uliye msaada, ili tukaendelea kutafuta uso wako uliye Bwana, ili tukaendelea kunyenyekea kwako uliye mfalme. Onekana e Bwana, onekana e Mungu mfalme ndani ya maisha ya mtu mmoja mmoja Bwana, achilia roho ya maombi Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ndani ya maisha ya mtu mmoja mmoja e Bwana, uisha tena maisha ya maombi, uisha tena roho ya maombi, uisha tena roho ya kutafuta uso wako na kunyenyekea mbele zako uliye mfalme. Baba, onekana uliye mfalme. Baba, tenda kwa uwezo wa jina lako pale ambapo hatukufanya sawasawa, aidha ni kwa kutokujua au kwa kutokujua, aidha ni kwa kiburi au kwa kutokufahamu. Baba, uturehemu asubuhi ya leo pale ambapo tutapaswa kunyenyekea mbele zako, kutafuta uso wako kwa maombi, lakini kwa sababu yamkini ya kiburi na kwa sababu nyingine, Jehova, tunaomba rehema zako uliye mfalme, tunaomba neema yako uliye Bwana, tunaomba neema yako uliye mfalme. Tusitazame tena akili zetu, tusitegemee tena ufahamu wetu, tusitegemee tena jambo lolote, bali katika kila neno ya Bwana tunyenyekee mbele zako kwa maombi, tutafute uso wako kwa maombi. Tusaidie uliye mfalme, uliye Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie uliye Jehova Mungu wetu wa kweli. Tazama kila mmoja e Bwana ndani ya kanisa lako, mwezeshe e Bwana kuwa na roho ya maombi, mtu mmoja mmoja e Bwana, katika familia kuwepo na maombi, katika kanisa la mahali pamoja e Bwana kuwepo maombi, ndani ya kanisa ila VCCT Baba, tunaomba uachilie roho ya maombi, hata yule ambaye hasikii kuomba, hata yule ambaye alikuwa anaomba lakini leo haombi tena, Baba, achilia roho ya upya ya maombi tunapoendelea hata na siku hizi 40 na siku 21 za TG za maombi ya Bwana, kila mmoja ndani yake asikie shauku ya kutafuta uso wako kwa maombi. Kila mmoja ndani ya watoto wako Bwana asikie nia ya kushuka mbele zako kwa maombi. Wow, masaika pamande borika masaya pamande ekeseke peminta mando borika masaya. Wow, kasaika payanta mando borika masaya. Roho Mtakatifu, tembea ndani ya kanisa lako Bwana, gusa maisha ya watu wako. Roho Mtakatifu, gusa maisha ya mtu mmoja mmoja Bwana. Wo rapamande borika masaika payante ekeseke peminta manda borika masaya ekesaika pamanta mandebo ikapasaka mante bora kapayanta mando borika masaika. Baba, onekana ndani ya kanisa lako Jehova, tembea ndani ya kanisa lako, na tunasimama kinyume na roho zote za uharibifu, roho za uvivu wa maombi, roho za kukatisha tamaa maombi, roho za kutotilia maanani maombi. Toka ndani ya kanisa, liache kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Wache watoto wa Bwana katika jina la Yesu. Ewe roho ya uvivu wa maombi, ewe roho ya kukatisha tamaa maombi, ewe roho ya kutokuona umuhimu wa maombi, kwa jina la Yesu Kristo ninakufukuza ndani ya kanisa.
Ninakufukuza ndani ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Toka uache kanisa, toka uache wana wa Mungu, toka uliache kanisa katika jina la Yesu Kristo. Naitamka roho ya maombi ndani ya kanisa, natamka urejesho wa maombi, bubujiko la maombi ndani ya kanisa, kuishwa tena katika eneo la maombi ndani ya kanisa. Worakapamandaborikamazaya mante rakapayandoborikamazai kapamandarabo kasaika payante mindaborika masaya. Utampeleka kila mmoja Bwana katika hatua nyingine kwa habari ya kushuka mbele zako kwa maombi. Asante Bwana kwa kuwa utampeleka kila mmoja katika viwango vingine Jehova vya kutafuta na kunyenyekea mbele zako kwa maombi. Oh Masaya pamantemende borika masaika hira papamanta manda borika masaya. Oh kasaka pamatemende borika masaika. Baba onekana uliye mfalme, Baba tembea uliye Jehova, ukachilie Baba roho ya maombi, maombi ya kuweza kutulia mbele zako, sio maombi ya dakika moja, dakika mbili, dakika tano. Baba, maombi ya kutulia mbele zako muda wa kutosha, maombi ya kuja mbele zako na kupomoka na kububujika mbele zako. Hiyo roho Baba tunakusihi na kuomba ikatembee ndani ya kanisa lako mfalme. Oh, rakapayando borika masaya pamante ekeseke pemitamanda borika masaika wora pamatamanda borika masaya. Baba, asante kwa kuwa Mungu wetu unatosha mfalme. Tuombe pia kwa ajili ya ujenzi wa sanctuary, ujenzi wa kanisa. Mwambie Bwana aendelee kuonekana kama mpaji, aendelee kuwa mpaji ndani ya kanisa. Tukaendelea kuita uweza wa Bwana tena kwa habari ya ujenzi unaoendelea wa sanctuary, kwa habari ya kazi inayoendelea, project ya ujenzi wa hekalu. Kumwambia Bwana onekana mfalme, kumwambia Bwana ukapate kuwa mpaji kwa habari ya mradi huu, na hata watu wako ambao Bwana ametoa ahadi zao, fanyika mpaji kwao Bwana. Achilia e Bwana baraka na neema yako kwa watu wako, ili wakaendelea e Bwana kuguswa na kuendelea kufanyika baraka kwa habari ya kazi hii ambayo Bwana ametupa kuifanya ya kujenga nyumba yake na madhabahu yake. Mungu wetu na Baba yetu mfalme, endelea kuonekana e Bwana kwa habari ya kazi yako mfalme, kazi ya ujenzi wa madhabahu yako uliye mfalme. Thibitika na kuonekana e Bwana, thibitika na kuonekana uliye Mungu. Na tukiomba kwa habari ya upaji wako e Bwana, ukaachilie mfalme upaji wako Bwana, ukaachilie mfalme maeneo yote ya mradi huu e Bwana. Tunakutegemea wewe uliye Bwana, tunainua macho yetu kwako, hatutazami hekima yetu, hatutazami ufahamu wetu, hatuangalii network tulizo nazo, hatuangalii ufahamu tulio nao. Tunakutazama wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu. Wewe ndiye uliye mpaji wetu, uliye mfalme. Onekana e Bwana kwa habari ya mradi huu, tukaone e Bwana ukiachilia mfalme neema yako na uweza wako mfalme, kila ambacho kinahitajika kwa habari ya mradi huu, ikiwa ni kwa habari ya rasilimali e Bwana ukapate kufanyika kuwa ni mpaji, ikiwa ni kwa habari ya ufahamu na ujuzi na ustadi unaotakiwa Bwana ukapate kuwa ni mpaji, ni katika maeneo yote ya mradi we Bwana, wewe mwenyewe ukapate kuwa ni mpaji uliye mfalme, na hata watu wako e Bwana, kila mmoja anayehusika na mradi huu, kila mmoja jinsi ambavyo amejitoa awe sehemu ya kazi hii ambayo Bwana unaitenda na kuifanya ya kukuinulia wewe madhabahu. Baba, roho ya upaji kapate kuwa juu ya mtu huyu. Baba, roho ya upaji iwe juu ya mtu huyu, e mfalme. Achilie Baba neema yako kwa kila mmoja katika kazi za mikono yao Bwana, wauone upaji wako mfalme katika familia zao, wauone upaji wako mfalme katika biashara za watu wako e Bwana. Kila mmoja ambaye anahusika na mradi huu ambao Bwana unautenda na kufanya mwenyewe, upaji wako mfalme ukapate kudhihirika. Baba, ninasema asante mfalme, kwa kuwa hii ni kazi yako, na wewe Mungu hakuna awezaye kukuzuia, hakuna ambaye Bwana anaweza akasimama kinyume na ambalo umelikusudia. Asante kwa kuwa Bwana imekuwa. Asante kwa kuwa Mungu umetenda, umefanya mfalme. Asante kwa kuwa nyumba yako Bwana, madhabahu yako mfalme itainuka, na jina lako Jehova litapewa utukufu. Ufalme wako Bwana utainuliwa na kujengwa.
Wewe ndiye uliye Mungu wetu unayetosha, Mfalme. Asante kwa yote ambayo Bwana utaendelea kufanya. Wewe ndio unayetamka katika neno lako Jehova, unafanya zaidi ya tuyawazayo na tuyaombayo mbele zako, na ndivyo utakavyokwenda kufanya pia Bwana katika siku ya leo, kwa habari ya eneo la uamsho wa maombi ambao tumeita uweza wako Bwana. Natazama hata kwa habari ya upaji, kwa habari ya ujenzi wa madhabahu yako. Utukufu ni wako Jehova, heshima ni zako uliye mfalme, na utukufu ni wako uliye Bwana. Mungu wetu na Baba yetu unatosha, katika jina la Yesu Kristo mfalme. Baba, tunaomba na kuamini wewe uliye Jehova. Na wale walio na imani mbele za Bwana asubuhi ya leo, wanaoamini kwamba Bwana atakwenda kutenda na kufanya, waseme amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana ni mwema hakika, yeye atafanya hata sasa, amekwisha kutenda na kufanya. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu neema ya kuweza kusimama mahali hapa. Praise team, Mungu awabariki sana. Wamefanyika baraka kila asubuhi, wamekuwa hao vijana wakija nyumbani mwa Bwana kuhudumu. Hebu tutambue utumishi wao kwa kumpa Bwana makofi. Mungu awabariki sana na Bwana aikumbuke dhabihu ya utumishi huu mnaofanya katika jina la Yesu. Amen. Asante sana Baba pia kwa ajili ya heshima kusimama mahali hapa. Twende tufungue maandiko tulionayo asubuhi ya leo. Zaburi ile ya 37 mstari wa 23 na wa 24. Alafu tutakwenda kusoma Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutakwenda kusoma mistari hiyo miwili. Tunaanza na Zaburi ya 37 mstari wa 23 na 24. Hongera unapofungua maandiko yako, hongera kuweza kuwahi kwa wewe ambaye umekuja nyumbani mwa Bwana physically uko mahali hapa. Hongera sana kuwepo nyumbani mwa Bwana, na yule ambaye tufuatilia pia kwa njia ya mtandao, asante kufanyika sehemu ya ibada ya siku ya leo. Zaburi ya 37 mstari wa 23 mpaka 24, maandiko yanasema, hatua za mtu mwema huimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Ajapo jikwaa hataanguka chini, maana Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Tarudia hapo mstari huu wa 24. Anasema ajapojikwaa hataanguka chini, maana Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Twende Mithali sura ya 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Sema, huzipima roho za watu. Amen. Mstari wa 3 anasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa kweli. Najua mengine anasema yatathibitika, yatakuwa kweli. Luka mstari ule wa 9 sura hiyo hiyo anasema, moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Baba, asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisoma. Asante kwa kuwa Bwana utakwenda kusema nasi tena asubuhi ya leo katika yale ambayo umekusudia, nami utanitumia kama chombo chako tu Jehova kusema pamoja nami, lakini Bwana kusema na kanisa lako katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Amen. Amen. Naomba ukae. Kichwa chetu cha somo asubuhi ya leo kinasema Bwana anapoongoza hatua zetu. Bwana anapoongoza hatua zetu. Nimekuwa katika taasisi au katika makampuni yanayofanya kazi, na moja ambao nafahamu makampuni jinsi yanayofanya na kwa fahamu leo nao katika mataasisi, wanachokifanya huwa ni kuwa na plans, wanakuwa na mipango walionayo. Wanakuwa na mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Na pamoja na kuwa na wataalamu, na siku zote huwa makampuni au taasisi zote zinatafuta watu wenye utaalamu wa kutosha, taasisi yoyote ile, wa kuweza kuendesha kampuni au taasisi.
Na wanaotafuta ni watu wa kuweza kuweka maplans mazuri, kuweza kuweka mikakati ya mizuri. Lakini pamoja na kuweza kuweka mikakati mizuri, ukienda katika taasisi zote ambazo zinajitambua, huwa kuna kitu ambacho wanakiita dharura, kuweza kukabiliana na dharura yoyote ambayo inaweza ikatokea. Wengine watatumia maneno labda ya Kiingereza kusema resilience, wengine watasema business continuity plan na nini, ambacho nasema ikitokea dharura, kitu ambacho hatukukitegemea. Kuna vitu ambavyo unaweza kuviandika chini kwamba hiki na hiki kikitokea kwa bahati mbaya tutafanya hivi. Lakini pia huwa kuna kipengele cha kwamba ikitokea jambo ambalo hatukufikiria kabisa tutafanya nini. Na kusema watumishi wa Mungu ni kwamba pamoja na kwamba kila taasisi inawezekana watu wenye ufahamu, wenye uzoefu wa muda mrefu sana, ila huwa na kipengele ambacho kinaitwa sintofahamu ikitokea. Kwa nini? Pamoja na kuwa na ujuzi mwingi sana, lakini pia hutegemea kwamba yanaweza yakatokea mambo ambayo mtu alikuwa hayategemei kabisa kwamba yanaweza yakatokea. Na dunia ambayo tunaendelea kuishi kila siku, haya matukio yamekuwa ni mengi zaidi. Hata katika mataasisi mbalimbali utakuta wanaongelea sana kwamba the uncertainty imekuwa ni kubwa sana, sintofahamu imekuwa ni kubwa sana. Mnapanga hivi alafu ghafla yanatokea mambo ambayo ni tofauti kabisa na ambacho mlikuwa mnakitazama au mnakitazamia. Na haya mambo ambayo unaweza kuongelea jinsi hiyo, si katika maisha ya kitaasisi au katika labda familia peke yake, yamkini yanashuka mpaka kwa habari ya maisha ya mtu mmoja mmoja, ambapo unakuwa na mipango fulani ambayo uko nayo ambayo unategemea kwamba itakuwa hivi, na huyamkini wakati mwingine yanatokea mambo ambayo yalikuwa hayapo kabisa katika yale ambayo ulikuwa unategemea kwamba yatatokea. Na ambacho kinatofautisha mara nyingi sana, kama ni taasisi ambayo ina uwezo wa kuweza kufanya vizuri sana na nyingine ambayo huyamkini haitaweza kufanya vizuri sana, na hata maisha ya mtu mmoja mmoja kuweza huyamkini kufanya vizuri sana au kutofanya vizuri sana katika maisha, huwa ni uwezo wa kukabiliana na yale ambayo yanatokea katika safari yetu na hayakuwepo katika mipango yetu. Kinachotofautisha kikubwa sana ni kuweza kukabiliana na kile ambacho kuna mmoja alikuwa anakitegemea, alikuwa amini, kuna kila mmoja amekutana nacho ambacho kila mmoja alikuwa akitegemei, huyu anakabilianaje nacho na hicho kitu, na mwingine anakabilianaje na hicho kitu. Watu wawili inawezekana ikawa ni ndoa mbili tofauti. Ndoa moja ikakutana na kitu ambacho walikuwa hawategemei, na wengine wakakutana na kitu kile kile ambacho pia walikuwa hawakitegemei. Kitakachotofautisha hao watu watatembeaje baada ya hapo ni uwezo wa kukabiliana na kile kitu ambacho hakikuwa katika matarajio yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wataweza kukabiliana nacho ndio wataweza kuendelea. Na ndio maana wakati mwingine hata ukikutana na mtu fulani mwingine anayefanya vizuri sana katika maisha, si kwamba wakati wote pia huwa hakutana na mambo ambayo alikuwa hayatarajii katika maisha yake au hajakutana na changamoto. Kitu kingine ambacho cha muhimu sana ambacho huwa kinatofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni jinsi gani mtu anasimama pale anapokutana na kitu ambacho hakuwa anakitarajia, hakuwa anakitegemea katika maisha yake. Bwana atupe neema katika jina la Yesu. Amen. Na asubuhi ya leo tunapokushana kwa habari ya Bwana anapoongoza hatua zetu, mwaka huu Bwana amekuja kwetu na kusema ni mwaka ambao tunakwenda kustawishwa na yeye. Bwana ameachilia neno lake kwa kila mmoja kulipokea. Baba hata kama alivyosema kwamba liko anga, anga letu ni anga la kustawishwa. Na hiyo inakuwa kwa kila mmoja kwamba tunatembea katika anga la kustawishwa. Na Mungu anapoachia neno, haachii neno likiwa na nguvu fulani kwa mtu huyu na nguvu fulani kwa mtu huyo. Neno la Mungu ni lile lile. Linaloachiliwa kwa mtu mmoja ni linaloachiliwa kwa mtu mwingine. Wakati fulani tuaga hata mfano hapo nikasema Yesu wakati fulani akatoa katika mfano wake alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akasema ya mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu. Akaelezea sehemu nne ambako mbegu ile iliyopandwa ilikwenda ikadondoka. Alielezea kwa habari ya njiani, akaelezea katika mwamba, katika miiba na katika udongo mzuri. Wanafunzi wake walivyoenda baadaye kumuuliza, akawaambia mbegu ni neno la Mungu. Anasema kilichokuja kutofautisha, je, ni njiani au ni mwamba kwenye miiba, udongo mzuri kuweza kuzaa, ni imetua wapi? Ndicho kinachotofautisha kwamba, lakini mbegu ni ile ile. Sawa sawa na neno ambalo Bwana amesema nasi katika mwaka huu kwamba ni mwaka wa kustawishwa. Nguvu ya neno hilo ni ile ile kwa kila mmoja. Kitakachokuja kutofautisha ni kila mmoja amelipokeaje lile neno ambalo limeachiliwa kwetu. Yamkini mwingine hilo neno ambalo limeachiliwa kwetu Ardhi iliyotua, hilo neno ni ardhi gani? Je, ni njiani? Kuna mwingine ambaye amelisikia toka siku ya kwanza aliposikia, labda on that particular day was excited, alifurahia, na ile excitement wala haipo tena, and there's nothing ambacho huyamkini mtu anakifanya tena. Ni neno lile lile ambalo limeachiliwa. Kuna mtu mwingine huyamkini katika mwamba, anaanza, tunapoanza mwaka excited na nini, tunakwenda naye labda mwezi wa kwanza anaongelea kustawishwa, kustawishwa. Tukitoka labda wiki ya kwanza, kuna mwingine labda wiki ya kwanza tayari amekwisha kusahau. Kuna mwingine labda amekwenda wiki ya pili, mwingine labda wiki ya tatu, mwingine labda ataishia mwezi wa kwanza au mwezi wa pili. Lakini yuko mwingine ambaye yeye ataendelea, mwingine labda katika miiba na mambo mengine, mwingine katika udongo mzuri ambaye lile neno ambalo Bwana ameliachia kwamba tunakwenda kustawishwa, yeye litaendelea kukaa katika moyo wake na litakwenda kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana asubuhi ya leo tena tunakumbushana kwa habari ya Bwana anapoongoza hatua zetu. Bwana anapoachilia neno lake, ni Bwana pia huwa anayelisimamia ili kuweza kulitimiza juu ya maisha yetu. Na ndio maana ni vizuri sana nakumbushana kwamba katika neno ambalo Bwana ameliachia, ambaye tunapaswa kuinua macho yetu na kumtazama ili akapate kuweza kulitimiza. Anasema yeye uliachia neno, yeye na ulitazama ili kulitimiza neno aliloliachia. Neno ambalo amelitamka Mungu mwenyewe. Let me tell you, it's not my duty to fulfill it. Sio kazi yangu wala sio wajibu wangu kulitimiza katika maisha yangu. Nachopaswa kufanya ni mimi tu kusimama katika position ambayo napaswa kusimama, ili Bwana mwenyewe ambaye amelitamka yeye mwenyewe akapate kulitimiza katika maisha yangu. Na ambacho napaswa kufanya ndio hiki ambacho najifunza asubuhi ya leo, mimi ni kukaa na kumsikiliza Mungu. Mungu ambaye anasema hapo nyanyua hatua ya kwanza, nenda hatua ya pili. Hapa toka sehemu uliyosimama, geuka upande wa kulia, endelea mbele hatua 5. Hapo ulipofika simama, subiri dakika 10, subiri dakika 20. Hatua zetu ziongozwe na Bwana. Kwa sababu tunapoongoza maisha yetu sisi wenyewe, tukijaribu kuongoza kwa hekima zetu, kuna wakati, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, katika maisha haya tunayoishi, kuna wakati unasikia pumzi na kuishia. Na hiyo inamtokea kila mmoja. Kila mtu mwanadamu anayeishi, unatembea, unakwenda katika safari yetu, kuna wakati unasikia kama nguvu inapungua katika safari yako. Na safari tuliyo nayo wana wa Mungu ni safari iliyo ndefu. Tunakwenda ambako Bwana mwenyewe amekusudia tukapate kuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi yao ya utumwa, nchi ya Misri, wanakwenda katika nchi yao ya ahadi. Wametembea miaka 40. Nilikuwa nasikia naangalia hapa katika maandiko sehemu nyingine, anasema wakatoka, hata kumbuka hata Yesu na pamoja na Maria na Yusufu walipozaliwa, malaika aliwaambia wakimbilie Misri. Wakakimbilia Misri, wakaenda wakakaa mpaka Herode alipokufa wakarudi. Nafikiri huo tu peke yake inakupa kuweza kujua Misri ilikuwa ni sehemu karibu sana kutoka Israeli walikokuwa, ilikuwa ni sehemu karibu sana. Wamekimbilia pale, wamekaa, wamesikia Herode amekufa, wamerudi nyumbani. Ilikuwa ni sehemu ya karibu sana. Lakini kwa kusudi lenyewe la Mungu, walipokuwa wanatoka katika nchi ya utumwa wakati wanakwenda katika nchi ya ahadi, walikaa miaka 40. Pamoja na kukaa miaka 40, walikuwa wanasema, Bwana, bila ya wewe kutuambia tuondoke, hatutatoka, hatutakwenda. Na si kwamba walikuwa hawajui umbali uliokuwepo kutoka Misri kwenda katika nchi yao ya ahadi. Ngoja ni kwamba walikuwa wanafahamu. Walikuwa wanafahamu ni umbali gani. Na ndio maana kumbuka hata wakati ule kulipokuwa kuna njaa, kuna watu ambao walitoka kule wakaenda katika wakina Yakobo, wametoka na familia yake, wameenda Misri kwenda kutafuta chakula. Ni taarifa zilikuwa wakati huo miaka ya nyuma walikuwa zinaweza zikatembea na zikafika kule, na pale walikuwa wanafahamu wanakoenda ni wapi. Ila walisema bila ya wewe kwenda pamoja nasi hatutatoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukituambia tusimame, hata kama itaonekana katika namna ya kawaida ni kama ninachelewa, lakini Bwana ukisema nisimame, nitasimama mahali pale. Na kwa nini? Ni cha kwanza kabisa ni muhimu kusubiri kuongozwa pamoja na Bwana. Cha kwanza, hatujui kilicho mbele yetu. Hatujui kesho yetu. Ye Bwana, maandiko yanasema ndiye atangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Ukinipa picha, as much naweza nikasimama katika imani, naweza nikaiona Disemba jinsi ilivyo katika picha ya kiimani.
Lakini the actual December jinsi ilivyo ninavyokwenda kumaliza mwaka, Mungu wangu ndiye anaifahamu, anayejua, na ndio maana lazima yeye aongoze hatua zangu. Tumesoma katika hii Mithali 16, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. The plans ambazo tunaweza tukaziweka na ambazo kila mmoja anapaswa kuwa nazo, by the way, katika yale ambayo tunamwamini Bwana akapate kustawisha katika mwaka huu, kila mmoja lazima tuende katika imani kuamini yale ambayo Bwana atakwenda kutufanikisha, lakini kwenda kuyatimiza ni Mungu mwenyewe. Lazima tukae tumsikilize. Anasema mstari ule wa sehemu ya pili ya mstari wa kwanza sura ya 16 Mithali, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Yeye ndiye anayejua njia zetu, anajua kitu gani ambacho tunahitaji. Na ndiyo maana hata mstari ule wa 9 tulisoma, moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Kama tunataka tukapate kuona kustawishwa mwaka huu, ni kumwambia Bwana ongoza hatua zetu. Niwaambia wakati fulani ushuhuda hapa wa mtu mmoja ambaye namfahamu sana, alikuja akataka niwe namfanyia mentorship baada ya kusikiliza na nini mazingira aliyokuwa nayo kazini, na nikamwambia nafikiri unapaswa kubadilisha kazi. Ndicho ambacho jawabu ambalo nilikuwa nimempatia. Na tukaendelea, tukaingia katika mchakato wa kutafuta kazi, akaenda akaomba katika taasisi fulani na akapata kazi. Na mshahara ulikuwa ni zaidi ya mara mbili aliyokuwa anaupata mahali pale awali alipokuwa. Na akiwa na mkataba wake kule, kabla ya kwenda kule, akiwa excited na nini, Roho Mtakatifu anasema naye anamwambia usiende katika kazi hiyo, baki katika kazi ulio nayo. Zaidi ya mara mbili mshahara umeongezwa. Haya ndiyo tunaongelea ya kuongozwa na Bwana. Na yeye akamtii Roho Mtakatifu akabaki pale. Na ngoja nikwambie, haikuwa ni kwamba eti unajua kuna moments ambazo tunafikiri kwamba Bwana akikwambia baki pale, then within 1 2, katika mwezi mmoja miezi mitatu Bwana ameshafanya muujiza fulani wa kuthibitisha kwamba ni kwa nini alikwambia ubaki pale. Alimwambia baki pale, na pale hata alipokuwa ametasa aliyokuwa anabaki pale wasingeweza hata kumatch yule mshahara. Ingali aliwaambia jamani, sasa kuondoka, kuna mkataba huu ambao nimepewa. Taasisi aliyokuwa anafanya kazi wakamwambia huo mshahara ni mkubwa sana, hatuwezi kuweza kusema kwamba tunaweza tukamatch. Wakamwongezea kidogo tu kama 25% hivi ya aliyokuwa anapata. Hawakuweza kwenda ile mara mbili aliyokuwa amepata ule mshahara. Wakamwambia baba tukuongezee kidogo. Akaendelea kuwepo pale. Haikuwa ni kitu cha mara moja kwamba akaona tayari majawabu kwa nini Mungu alimwambia abaki pale. Lakini baadaye akaja akafahamu ni kwa nini Mungu alimwambia abaki pale. Baada ya miaka kadha wa kadha, kuna mambo ambayo huyamkini Mungu akamwambia mwaka huu tulia. Na huyamkini katika kustawishwa ni kama vile umesimama, kwa nini wengine wanakimbia, wengine wamekwenda mbali, wengine wamefika mbali, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukwambia wewe simama hapo hapo ulipo. Akisema simama pale pale ulipo, nitasimama kwa sababu najua uko wakati wa Mungu wangu mwenyewe. Kuna mambo ambayo naweza nikatamani kustawisha kwangu nikapate kuona jinsi ambavyo mimi ningewaza, ningefikiria, lakini Bwana anayeongoza hatua zangu yeye anafahamu. Lakini sababu jambo jingine pia akasema na maandiko ambayo tumesoma, njiani iko mitego ya adui. Unajua wakati mwingine hata katika mema ambayo Mungu anakuwa anatutendea, anatufanyia, adui naye hupenda kusimama mbele. Wakati mwingine kuweza kutambua kwamba hapa kuna mtego, tunamhitaji Bwana mwenyewe. Hata yale ambayo tunayafahamu vizuri. Na wewe tu mfano safari moja hapa kwa habari ya safari, tulikuwa kijijini, safari moja tulikuwa tunakwenda namsindikiza ndugu yangu mmoja, tumemaliza darasa la 7 miaka ya nyuma sana kutoka kijijini, anakwenda kufanya mtihani wake. Niliwahi kulitamka ili ya mahali hapa. Na tumetoka usiku, tumetoka mahali pale kwa karibu saa 8 saa 9 hivi usiku. Tunaelekea kwenda ni mbali karibu masaa 3 4 kuendesha baskeli, akafanye mtihani wake wa kuingia shule fulani ya sekondari kwa sababu darasa la 7 alikuwa matokeo yametoka na hakuwa amefaulu. Tumetoka na uzoefu wetu ambao tunaofahamu, njia tunaifahamu vizuri, na kitu tulikuwa tunakwenda sio mara ya kwanza wala ya pili mara ya tatu. Tulikuwa tunakwenda kila siku tunaifahamu ile njia. Tumekwenda siku yenyewe, bahati mbaya tukiwa tunakwenda ikatokea giza zito, mvua ilikuwa inataka kunyesha. Ikawa ni giza, mvua haikuwa inanyesha lakini giza zito. Tumekwenda hivi tukashangaa njia hatuioni, njia tunayoifahamu kila siku. Tumesumbuka mahali pana, haikuwa ni mbali sana kutoka tunavyotoka nyumbani. Tumekuja kuiona njia, ilikuwa ni tayari jua linapoanza kutoka, yani mwanga unapoanza kuonekana saa 11 na kitu. Kumbuka tunakwenda masaa 4 na tulikuwa tumekwenda tu kama haikuwa hata imefika nusu saa toka tunatoka nyumbani. Tumepotea mahali pale, hatuioni njia, hatuioni njia, hatuioni njia. Hata pale kama tungeanza tena safari hiyo saa 11 tulikuwa tumekwisha kuchelewa, saa 11 inaelekea na nusu. Tukageuza kurudi nyumbani.
Tulikuwa tunakwenda sehemu ambayo tunaifahamu, tumekwenda mara nyingi, lakini anything can happen. Na ndio maana ni muhimu sana, hata kama kuna vitu vingine tuna uzoefu, tunafahamu, tunajua, kuendelea kumsubiri Bwana akapate kuziongoza hatua zetu. Pale ambapo hata hekima ya mwanadamu itasema hapa kila mtu anafahamu kwamba this is how we do it. Bwana akituambia simama, tutasimama. Wana wa Israeli usiku wakiona kwamba ile nguzo ya moto inakwenda, wanakwenda. Ikisimama wanasimama. Ndicho tutakachokifanya mwaka huu. Wakiona wingu wakati wa mchana linatembea, wanatembea pamoja nalo, kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Wakiona wingu limesimama, wana camp pale, hata kama itakuwa ni siku, miezi kadhaa, wakati mwingine miaka kadhaa. Tunajua tunapaswa kwenda direction hii. In actual fact, kuna sehemu zingine ambazo wana wa Israeli, ngoja nikwambie walivyokuwa wanakwenda, wanafahamu katika GPS yao waliokuwa nayo wakati huo kwamba tunakwenda Kanaani ni huku, halafu wanasikia, wanaona wingu linaelekea upande mwingine, ni kama linawapoteza. Na wengine walikuwa wanajikwaa, maandiko yanasema. Kuna sehemu nyingine ambako walikuwa wanapata shida kwa sababu wanajua ni huku, mbona wingu linaelekea huku? Na ambao hawakufuata maagizo au uongozi wa Mungu hawakufika salama. Nasi katika mwaka huu Bwana atupe neema kuweza kufuata yale ambayo Bwana anataka tuyafanye. Nakumbuka tunapoongozwa na Bwana, hata tunapopita katika nyakati ngumu, provided najua ni kwamba Mungu ndio ameniambia weka hatua yako hapa, nitakuwa na amani ya kutosha. Unajua uzuri wa kuongozwa na Bwana, hata pale ambapo every other person hanielewi. Hakuna hata mtu mmoja anayeelewa. Wakati mwingine hata mimi mwenyewe sijielewi. Kuna wakati ambapo unafika hata wewe mwenyewe kama hujielewi vizuri, lakini provided najua ni Mungu aliyeniambia weka hatua yako hapa, ninakuwa na amani ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi ile 23 mstari anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana anasema gongo lako na fimbo yako vyaniongoza. Provided Mungu atatuongoza hatua zetu, hata pale ambapo kama kitu kwa nachanganyikiwa, Bwana akiwa pamoja nasi tutaona bado amani ya Kristo Yesu. Na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongozwa na Bwana? Cha kwanza, mtumishi wa Mungu, ni kusimama kwa imani. Mwaka huu tukitaka kuona kustawishwa ni mwaka wa kutembea kwa imani. Imani, imani, imani. Doesn't say kwa habari ya imani, wewe tembea tu katika imani kwamba Bwana ameachia neno lake kwamba nitastawishwa, nitastawishwa. Na hiyo ndio itatengeneza mbegu ambayo imepandwa isije ikawa ni njiani, isije ikawa ni kwenye mwamba, isije ikawa ni kwenye miiba, kusongwa na hali iliyopo kuonyesha kana kama haitawezekana. Wachumi wakitabiri na kusema haitawezekana. Wanasaikolojia wakisema malezi yamekuwa ni magumu ya watoto, wakisema hali ya kazi, hali ya siasa, hali ya uchumi, hali ya imani imekuwa ni ngumu. Wewe unasema bado naendelea kumtazama Bwana, yeye ataziongoza hatua zangu. Na mwaka huu itakuwa ni mwaka wa kusikiliza neno la Mungu. Utakuwa very attentive kusikia Mungu anasema geuka kulia, geuka kushoto. Tukitaka kustawisha wana wa Mungu, it's not out of only experience. Haitakuwa tu katika uzoefu. Tunataka kuongozwa na Bwana. Na jinsi ya kuonekana kwamba tunahitaji katika kuongozwa na Bwana pia ni kwa habari ya maombi. Leo tu katika ombi ambayo tunahitaji, tunaomba ni kwa habari ya roho ya maombi. Na nikutie moyo mtu wa Mungu, endelea kuomba hata katika siku ya leo katika hitaji hili, Bwana amshe roho ya maombi. Kumekuwa na roho ya uvivu wa maombi ndani ya kanisa. Tumekuwa tukisema nafikiri hata mara kadha wa kadha, ukiitisha tamasha fulani labda la uimbaji, inawezekana watu wakawa ni wengi zaidi kuliko ukiitisha tamasha la maombi. Kama utalisha na lenyewe tamasha, nafikiri watu watakuwa ni wachache. Why? Hatusemi kwamba uimbaji au sifa si kitu cha muhimu, it's equally important. Lakini kwa nini labda kwenye maombi watu wasiwepo kama walio katika tamasha lingine? Kuna roho fulani ambayo Mungu atusaidie kutokuwa na uvivu wa maombi. Tusiwe na uvivu wa maombi. Tusiwe wavivu kutafuta uso wa Bwana. Kuongozwa na Bwana ni kumuomba Mungu. Kwambia Bwana, kama kweli nataka hatua zangu ziongozwe, ni jinsi gani ambavyo naonyesha na mhitaji Mungu katika maisha yangu. Kama sio katika maombi, naongoza hatua zangu mwenyewe. It's just simple. Ukiona sipo katika maombi, huhitaji kuwa mtafsiri mkubwa sana kwa habari ya maisha ya mtu. Ni kwamba nimeamua nitegemee vitu nilivyo navyo mimi mwenyewe. Jinsi ya kuonyesha kwamba hatua zangu zinaongozwa na Mungu mwenyewe ni jinsi gani nakaa miguuni pa Bwana kutafuta uso wa Mungu. Ni mwaka wa kukaa miguuni pa Bwana ili Bwana akapate kuziongoza hatua zetu. Na Bwana anapoongoza hatua zetu, hakika tutafika Kanaani yetu.
Kustawishwa kwetu ambako Bwana amekutamka ni lazima tutakuona, kwa sababu Bwana anajua anakotaka kutupeleka. Nakumbuka ambapo Bwana anaongoza hatua zetu, wala sitatazama mtu mwingine anakwenda hatua gani. Kwa mtu mwingine anakwenda hatua ndefu ndefu, yamkini mwenzangu Mungu anampa kukimbia mita 100. Nani ajuaye Mungu anataka nikimbie mimi marathon kilomita za kutosha? Bwana ataniambia wewe punguza hatua zako, nenda taratibu, kwa sababu ninakwenda mbali. Nitamtazama Bwana anayeongoza hatua zangu. Tusimame juu. Mwambie Bwana, naomba nisaidie kuniongoza hatua zangu, nikapate kuweza kusikiliza yale unayonielekeza katika mwaka huu. Nikatulie mbele zako Bwana kusikiliza uongozi wako. Twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niongoze hatua zangu. Nishike Bwana kwa mkono wangu. Nitegemeze mwenyewe e Bwana. Wewe ambaye unajua kesho yangu, wewe unayejua kesho kutwa yangu, wewe unayejua Februari yangu, March yangu, April yangu, Novemba yangu, Disemba yangu ya 2023. Mwambie Bwana, niongoze safari yangu. Mwambie Bwana, nishike. Wewe ambaye umetangaza e Bwana, tazama mwisho kabla hata ya mwanzo. Umetamka e Bwana kustawishwa kabla hata mwaka haujaanza. Umetamka e Bwana tutastawi hata kabla hatujajua itakuwaje. Ni wewe Mungu mfalme wa kuweza kulishika pia kanisa lako na kuliongoza e Bwana hata kufika hatma ya kustawishwa kila mmoja ambako e Bwana amekusudia kukuona katika mwaka 2023. Wewe Bwana ambaye umetamka neno lako, wewe Bwana ambaye umeachia neno lako, wewe Bwana ambaye umeleta neno lako, neno la kinabii ambalo Bwana umeleta kwa kutumia kinywa cha mtumishi wako mfalme. Asubuhi ya leo tena e Bwana tunachagua kuinua macho yetu na kukuamini wewe uliye Bwana na kukuamini wewe uliye Mungu, kwamba tutaona kustawishwa kwetu, kustawishwa kwa habari ya huduma na utumishi, kustawishwa kwa habari ya ndoa na familia, kustawishwa kwa habari ya masomo, kustawishwa kwa habari ya kazi, kustawishwa kwa habari ya biashara, kustawishwa kwa habari ya karama na vipawa, kustawishwa katika maeneo yote ya maisha ya watu wako mfalme. Neno lako Bwana umeliachia. Neno lako Bwana umelitamka. E Bwana, utatuongoza uliye mfalme, utakuwa ndio kiongozi wetu Bwana. Tunainua macho yetu kwako mfalme. Ongoza watu wako Bwana, ongoza kanisa lako Bwana, ongoza watoto wako mfalme. Kila mmoja ambaye Bwana amechagua kutazama uso wako, amechagua kuita jina lako mfalme, usimpungukie Bwana wala kumwacha. E Baba, mkono wako ukamshike. E Bwana, mkono wako ukamtegemeze. E Bwana, mkono wako ukamwongoze afike na kuona udhihirisho wa ustawisho ambao Mungu wetu na Baba yetu umetamka. Wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu usiyesema uongo, Mungu usiyedanganya, ni Mungu uliye mtimilifu na mkamilifu. Unaitazama ahadi yako ya Bwana kuitimiza, unaitazama neno lako Bwana kulitimiza, unaitazama mfalme neno lako ili kutimiza ndani ya watu wako. E Bwana na Mungu wetu mfalme, timiza e Jehova ndani ya maisha ya watu wako, wakapate kuona kustawishwa wakiongozwa nawe Bwana, kama ambavyo wana wa Israeli walisema, hatutatoka mahali hapa usipokwenda pamoja nasi. Baba, nasi hatutataka kutembea pamoja peke yetu, tunataka tuende nawe Bwana. Ongoza hatua zetu, ongoza ufahamu wetu, ongoza akili yetu, tukafike salama katika ustawisho wa maisha yetu. Asante uliye mwaminifu, asante uliye Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana unakwenda kumwongoza. Asante kwa kuwa hata yule ambaye tazama alikuwa hajakupata nafasi ya kutulia mbele zako. E Bwana, kupitia neno lako ambalo umeliachia kwetu, atatulia na kuona Mungu neema yako ikimshika na kumtegemeza. Hata ajapopita katika magumu, ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mkono wako Bwana utamtia moyo na kumtegemeza na kumvusha salama kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Asante Bwana hata kwa siku ya leo ambao Bwana umetupa kuwepo mbali zako na kusikia neno hili katika jina la Yesu Kristo mfalme. Wanaongozwa na Bwana waseme amen. Amen. Mungu akubariki. Karibu kwa sadaka.
Wewe ni mwema, hufananishwi, wema wako wapita fahamu zetu. Wewe ni Mungu, wewe ni mwema.
Hakika wema wako wapita fahamu zetu. Wewe ndio uliye Mungu, wewe ndio uliye mfalme. Asante kwa neema yako ambayo Bwana umetupa kuwepo nyumbani mwako asubuhi ya leo. Asante kwa yote ambayo Bwana umeyatenda, maombi ambayo tumeleta kwako Bwana umesikia, na neno lako ambalo Bwana umesema tena nasi asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa Bwana utakwenda kulitimiza mwenyewe kwa utukufu wa jina lako. Tumekuja pia mbele zako Bwana kwa sadaka na matoleo haya ambayo tunasihi katika jina la Yesu Kristo. Baba, yatakabali, yapokee matoleo haya na sadaka ambao watoto wako wameleta katika madhabahu yako Mfalme. Iwe ukumbusho mbele zako e Bwana, hata kwa habari ya safari walionao ya kwenda katika kustawishwa kwao, wakakuone Bwana Mungu kupitia sadaka hii ambao wameleta katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa Mungu utaitumia kwa utukufu wa jina lako. Na wanapoondoka watumishi wako e Bwana siku ya leo, ukapate kuwaongoza e Bwana, ukapate kuwa pamoja nao, ukapate kuwashika mkono wako e Bwana na kuwategemeza, wakaone tumaini jipya tena Bwana katika siku ya leo, wakaone kuishwa tena upya Bwana katika siku ya leo, wakaone e Bwana kushikwa mkono nawe Mfalme katika ratiba watakazokuwa nayo siku ya leo. E Bwana ukaongoze kila mmoja, e Bwana ukamshike kila mmoja, e Bwana ukamshindie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, tunakushukuru na kutukuza, na wale walio na imani kwamba Bwana atakwenda kujidhihirisha na kuonekana kwao siku ya leo waseme amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Asante kufanyika sehemu ya ibada ya leo iliyoko mahali hapa na ambao umetufuatilia kwa njia ya mtandao. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Tuendee na amani ya Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.